Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi UVCCM Manispaa ya Morogoro imeadhimisha kumbukumbu ya miaka 19 tangu kifo cha baba wa taifa na rais wa awamu ya kwanza Julius Nyerere kwa kufanya usafi kituo cha afya cha Mafiga mkoani hapo. Akizungumza na vijana hao mara baada ya kumalizika kwa zoezi la kufanya usafi kituoni hapo, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mafiga Dr. Gaspet Kalunde amesema ni vizuri taasisi na vikundi mbalimbali kujitokeza kusaidia mahitaji mbalimbali ikiwemo kutoa misaada na vifaa tiba, ujenzi wa chumba cha upasuaji, kwani itasaidia kupunguza baadhi ya changamoto.
Wastani wa kina mama tunaopokea kwa mwezi ni kati ya wastani wa kina mama 400 mpaka 450, na kati ya hao kina mama 300 mpaka 350 wanajifungua kwenye kituo chetu, na waliobaki ambao ni wastani wa kina mama 120 mpaka 130 wanakuwa na uzazi pingamizi ambao tunawalifaa kwenda kujifungua kwenye kituo cha afya ambao ni hospitali ya mkoa wa Morogoro. Sasa ukiangalia wastani huo ambao ni takriban asilimia 34 ya kina mama watu tunawapokea hapa, kwa sababu ya kutokuwa na theater ambayo ni eneo ambalo tungekuwa nalo lingetusaidia kuwazalisha kina mama kwa njia ya operation. Kwa hiyo tunaomba taasisi yoyote ama asasi za kiraia ziunge serikali mkono katika upanuzi wa kituo chetu, hasa eneo hilo la ujenzi wa theater na wodi ya kina mama ambao wameshafanyiwa upasuaji.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Manispaa ya Morogoro Abubakari Mdengo akaelezea lengo la kufanya usafi katika kituo hicho.
Dhumuni kuja kusafisha eneo la hospitali kwa ajili ya kuweza kuwafanya watu kuweza kuishi katika maeneo salama, kwa sababu hospitali hii takataka zao nyingi katika eneo lao huwa zinatoka katika majumba ambayo yapo karibu nayo. Sasa na pesa ambayo wao inatumika kwa ajili ya usafishaji wa maeneo yao hakuna. Hivyo kama umoja wa vijana tukaamua tuweze kutoka katika eneo letu la ofisi kuja hapa katika eneo hili kwa lengo la kuja kufanya usafi kwa ajili ya kuweza kufanya kituo chetu cha afya ya kata ya Mafiga kuweza kuwa safi na salama.
Kwa upande wa katibu wa UVCCM Manispaa ya Morogoro Peter Kabwe na katibu wa hamasa kata ya Kilakala UVCCM Norin Peniel wamewataka vijana wenzao kuachana na tabia ya kujihusisha na matukio mbalimbali ya kiuhalifu, kwani tabia hizo hazipendezi kwenye jamii.
Kuweza kuwaasa vijana wote wa manispaa hii ya Morogoro mjini waweze kuondokana na matendo ambayo si mazuri ndani ya jamii. Tumekuwa tukiona matendo yanavyozidi kutokea siku hadi siku, wanajihusisha katika masuala ya kukaba watu wasiokuwa na hatia, kuiba simu za mama zetu, kuwapola watu katika kona ambazo ni si rafiki, hasa wakati wa usiku. Matokeo yao kuja kuangalia wanaofanya vituko hivyo na matendo hayo ni vijana, lika ambalo ni umoja wa vijana ambao tunatumia nafasi ya siku ya leo kukikemea kitendo hiki.
Na kwa siku ya leo ningependa kuwaasa mabinti wenzangu kujiunga na vikundi mbalimbali, sana sana vikundi kama hivi vya UVCCM ili kuondokana na uhalifu. Siku hizi mabinti wengi wanashiriki katika uhalifu kwa wanajumuika na wanaume.